Kwa busara na kwa kuzingatia katiba ya chama na katiba ya nchi. Kwa hivyo mimi nawaahidi Watanzania kwa ujumla na wana Tanzania Labour Party kwamba nahitaji watambue kwamba kazi ya kuijenga hii nchi siyo ya chama kimoja wala viwili, ni kazi ya vyama vingi. Na napenda pia kuambia viongozi wa vyama wanaofanya maamuzi kwa lugha ya kusema sisi hatuta, hapana, wataje vyama vyao. Kwa uchaguzi wangu huu naendelea kuhakikishia wana TLP kwamba hatutafuata mkumbo kwamba kuna mtu kasema hatuingii kwenye uchaguzi na mimi niseme kwa sababu nimetoa haya madaraka. Hapana, sitawasemea wana TLP mambo ambayo hawajaamua. Na nawatangazia Watanzania kwamba chama cha TLP pengine kitakuwa cha ngapi kutangaza. Sisi uchaguzi ulioko mbele yetu tutaingia kwa maana ya kuhitaji wawakilishi watakaotangaza chama chetu.
Ya leo mmefanya uchaguzi umeshinda. Sasa mmejipanga vipi kuelekea Oktoba?
Kinachotakiwa ni kuchagua wagombea wazuri, wagombea wazuri wenye sifa za kugombea nafasi, lakini pia kuandalia mazingira mazuri, conducive environment ambayo yatawafanya wananchi wawaamini.
Sasa tunaendelea.
Kwa hiyo tuna kazi ya kwenda kujenga hiki chama huko mikoani, kuhakikisha kwamba hata wagombea hawataona shida kugombea TLP kwa sababu wanajua wanao watu wa kuwapigia kura. Kwa hiyo kazi yetu ni kujenga hiki chama kitambulike huko kinakokuwa kila mahali, ili tukiweka wagombea wetu wawe ni wagombea ambao ni competent, wana uwezo wa kufanya kazi hiyo na wataaminika na wananchi.
Labda siku za nyuma chama kilikuwa na mgogoro kidogo, kuna wengine walijitangaza, lakini mgogoro na mvutano hapa na pale. Leo hii umekuwa mwenyekiti, umechaguliwa, labda nini unawaambia wale ambao wako upande wa pili kwa ajili ya kuunganisha nguvu ya pamoja kuelekea Oktoba?
Hiki chama hakijawahi kuwa na mgogoro. Hiki chama waliokuwa wanakisumbua ndio walikuwa wanasema ni mgogoro. Kulikuwa na watu ambao hawajui katiba ya chama, kwa hiyo wameingia tu baada ya kuingia kwenye hiki chama, baada ya kuona Mrema amefariki, wakafikiri hiki chama hakina wenyewe. Sasa huyu hatuwezi kuita mgogoro, ule ni mambo yalifanyika kutokana na watu walikuwa hawajui katiba ya chama chao, na ndio maana tulikuwa tunawarekebisha kupitia katiba ya chama. Kwa hivyo mimi hawa watu leo mkutano mkuu ambao ni mkutano wa mwisho umewafukuza wanachama. Kwa hiyo wale sio wanachama wetu tena. Sifurahii kuwafukuza kwa sababu mimi nahitaji watu wawemo kwenye chama changu. Lakini baada ya kufukuzwa kwa vikao vya chini, walikuwa na siku 14 za kukata rufaa, hawakufanya hivyo. Kwa hivyo mimi siwezi kusemea vikao. Itakapobidi labda vikao vya chama vitaona wanahitajika, basi tutawaambia wafuate taratibu ambazo ziko kwenye katiba ili tuweze kuwajadili tena na kuwarudisha, kwa sababu katiba yetu ukishamuondoa mtu kurudi lazima aandike barua ya kuomba, na anaomba sio kwa katibu mkuu, anaomba kwa vikao husika. Na hili niseme vizuri, naomba niseme vizuri. Unaposema wangeomba siku 14, isingewezekana kwa sababu kwanza hawajui kama kuna siku 14 za kuomba. Haiwezekani. Msajili wa chama anakuambia kwamba mkutano wako ni batili, anarudia tena, kama hujaridhika nenda mahakamani. Wewe bado una msajili aangalie vizuri, msajili kadanganya. Mwenyekiti wa vijana unaita mkutano mkuu. Sasa huo sio mgogoro, ni kutokujua kwa nini unaitwa kiongozi. Na hilo ndo nitawaomba wa viongozi wangu watengenezee katiba nyingi wakajifunze, ili tusigombane kwa sababu ya katiba zetu. Baadaye wataona wanaonewa au hawaonewi.